Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu. Msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambao Mungu ametukirimia. Jina lake litukuzwe. Nikupongeze wewe ambao umepata neema na kibali cha kuweza kuamka na kuiona tena siku mpya ya leo. Mpendwa mtu wa Mungu, ni neema ya Mungu ambayo imetukirimia kuweza kulala na kuamka. Hatukustahili, ametustahilisha tu yeye kwa fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika nuru yetu ya siku, na tutakwenda leo kuangalia habari ya upinzani kwenye ulimwengu wa roho. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile 16 mstari wa 9 anasema ametufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Na kwenye ile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:18 anasema kwamba Mtume Paulo anatuambia hapo kwamba alitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Kwa hiyo kuna vizuizi ambavyo vinatuzuia sisi kufika mahali tunakotakiwa kufika. Upinzani kwenye ulimwengu wa roho, wanaopinga na wanaotafuta kutuzuia tusifike mahali tulikotakiwa kufika. Upinzani kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye utumishi. Upinzani uko wa aina nyingi kutokana na malango tulio nayo. Kwa hiyo ninachotamani siku ya leo tuende kukiomba, tutakwenda kushughulikia kila roho za upinzani na vizuizi vilivyowekwa kwenye njia zetu. Mungu akatuondolee mwaka huu tupate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha kwanza tutakwenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwema, kwa jinsi ambavyo anatupigania na kutushindia, anatuokoa vita na hatari na mabaya yote, anatukinga na kila ila za adui shetani. Jambo la pili, omba toba, sababu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie, atuonyeshe njia, atushauri, atuelekeze na jicho lake litutazame. Jambo la nne, tutakwenda kuomba kwa ajili ya malango ya siku. Baada ya hapo sasa tutaomba kwa ajili ya upinzani na vizuizi vyote ambavyo vimewekwa kwenye njia zetu. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Mfalme, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu tupendaye, asante wewe usiyeshindwa, usiyelala, unayetuwazia mema, unayetupigania, unayetuvusha, unayetukinga na mabaya na hatari zote. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako Yesu ni za milele. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo ambao Mungu wetu umetukirimia. Tulipolala tulilala kama wafu, lakini kwa neema yako Kristo umeruhusu tena pumzi yako iwemo ndani mwetu, tumeweza kuamka. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa upendo wako Kristo, asante kwa sababu unatujali, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Si kwa sababu ya walinzi tuliojiwekea, si kwa sababu ya fensi tulizojenga, tunajua ni mkono wako Mungu, na ni huruma zako ya kwamba hatuangamii, na rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Umetuhurumia Bwana, umetufadhili, umetutendea kwa ukarimu. Jina lako Baba litukuzwe. Asante Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo Mungu umetushindia. Tunakushukuru e Bwana. Asante Mtakatifu, asante Baba yetu, wewe ngome yetu, wigo wetu, maficho yetu, kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Ninakubariki kwa sababu umetenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu tulindaye. Asante kwa ajili ya familia zetu, waume zetu, wake, ndugu na jamaa zetu. Asante Mungu mtakatifu, maana tulipolala hatukujua nini kinaendelea, lakini Mungu wewe ulikuwa macho kuhakikisha sisi tunakuwa salama na kuweza kuamka tena kwa ajili ya lile kusudi lako. Baba, kuamka kwetu si bure, ni kwa sababu ya ule uwekezaji wako mkubwa uliowekeza ndani yetu katika jina la Yesu. Lile kusudi lako ndani yetu Bwana ndilo nalolilinda ili sisi tupate kuwa salama katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, mtakatifu Mungu wa Israeli, ninakushukuru kwa sababu unatupenda, ninakushukuru kwa sababu unatujali, ninakushukuru kwa sababu unatupigania. Wewe ni niko ambaye uko, ulikuwepo, upo na unatenda milele yote. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya fadhili zako e Bwana. Sante kwa ajili ya watoto wetu. Asante Mungu unayetujali na kututunza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.
Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye ni mwema na ni mwaminifu sana, niko mbele zako tena Baba asubuhi ya leo, nikikuinua na kukuazimisha, nikikushukuru kwa sababu unatupenda. Asante Mungu, maana umesema kwetu itasikika sauti ya furaha, sauti ya watu wachangamkao. Umesema isikiwe shukrani, na umesema tuingie malangoni pako kwa kushukuru. Mungu nakushukuru pamoja na yote magumu, mabaya ya kuumiza na kuchosha ambayo tumeyapitia, lakini bado wewe umekuwa Mungu kwetu, umekuwa uzio wetu, boma letu, maficho yetu, kimbilio letu, msaada wetu. Tumeuona wema wako Kristo, tumeziona fadhili zako, matendo yako ni makuu sana. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Jemedari Mungu wetu, mfalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu sana na wa haki, wewe tu kimbilio letu, ninakushukuru Bwana. Asante mfalme, asante tumaini letu, asante boma letu, asante maficho yetu, asante mtakatifu. Ninakushukuru e Baba, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako Baba unastahili heshima, tukuzo na nguvu na uweza na mamlaka. Ninakuinua Kristo mfalme. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako mkuu. Wewe ni Mungu tupendaye, wewe ambaye Baba unatupigania, wewe usiyehesabu maovu yetu. Ribo shandara makoria rapa sindarimanda rikindari makoria, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakuja mbele zako tena, nashuka na kunyenyekea mbele zako Kristo, maana umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumepungukiwa katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Mungu wa rehema mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba Yesu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba Baba samehe, ninaomba Baba samehe, ninaomba Baba samehe, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Oria mashando robokoria rika rabashanda ramasiki riki ramanda ramasia oria mando robokoria. Baba tusamee, Baba turehemu, Baba tusamee, tutakase Bwana, tusafishe Yesu, turehemu Kristo, tusafishe, tutakase. Oria mashanda resa ndorobokoria rapa koria mando rika sikiri mando robokoria rapa koria mando, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ni mwaminifu na wa haki, wewe ni Mungu wa haki, sisi tu wenye dhambi. Baba utusamee, Baba uturehemu. Natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya nafsi, natubu kwa ajili ya roho, natubu kwa ajili ya mwili, natubu kwa ajili ya kinywa changu, natubu kwa ajili ya macho, natubu kwa ajili ya masikio, natubu kwa ajili ya mikono yangu. Baba naomba toba, naomba rehema Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba Yesu, ninaomba rehema Mfalme, katika jina la Yesu. Oria mashando ribokoria rikandaramasiki riki ramando robokoria rapasikiri kakarabashando oria mandaramasaka, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu naomba rehema Baba, naomba toba, naomba rehema e Bwana, kwa ajili yetu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya watu wako hawa Yesu. Baba uturehemu, Baba utusamee, tutakase Mfalme, tuoshe kwa damu yako. Oria mashanda rikinda rimakoria oria mandaribosia rekeke sakata andorobokoria rikamandorobosaka, kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako Yesu. Asante kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, unayetuhurumia na kutuwazia mema, unayetuhurumia na kutuwazia mema, unayetuhurumia na kutuwazia mema, katika jina la Yesu. Oria mashanda rikorobosikirimanda rapasikitandaramando, kwa damu ya mwana kondoo. Asante Baba, maana umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ndipo nasimama mbele zako Mungu kwa damu yako Maana hatukikaribii kiti chako kwa haki yetu wenyewe, bali kwa damu yako Yesu, hiyo damu inayonena mema. Maana umesema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, na kuhitaji Roho Mtakatifu, na kuhitaji msaada wetu, na kuhitaji uzima wetu, na kuhitaji maficho yetu, na kuhitaji jemedari wa vita, na kuhitaji Mungu, na kuhitaji mtetezi, na kuhitaji maficho, na kuhitaji wokovu wetu. Uwe nasi msaada wa karibu, ngome imara, uzima wetu, katika jina la Yesu. Sante e Bwana, sante Mungu mtakatifu, sante Mungu tupendaye, wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, wewe usiyeruhusu miguu yetu kusogezwa, wewe ambaye ni mwamba imara, uzima wetu, maficho yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, niko mbele zako Baba, niko mbele zako Mtakatifu, nasimama katika lango la siku ya leo, na iachilia damu ya Yesu kwenye lango la siku, damu ya agano jipya ikapite na kutakasa siku yetu, ikaachilie uzima katika siku, ikaachilie uhai katika siku, ikaachilie neema katika siku, na kwenda kinyume e Bwana na kila roho za uharibifu, na kwenda kinyume Bwana na chochote kilichokusudiwa na kuzimu, kilichoachiliwa e Baba, maana umesema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Nina si shauri lako Kristo, nina si shauri lako Mtakatifu, nina si shauri lako Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, nina siro shauri lako Baba ndio likasimame. Nina siro shauri lako Mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, hilo shauri lako likasimame juu yetu, likasimame juu ya watoto wetu, likasimame juu ya kazi zetu, likasimame juu ya biashara zetu, likasimame kwenye afya zetu, likasimame Mungu juu ya maisha yetu. Baba, hilo shauri lako katika jina la Yesu. Nasema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala kaja adui yao akapanda magugu. Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimepandwa wakati sisi tumelala, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho na ng'oa chochote ambacho kimepandwa, maana umesema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Baba, katika jina la Yesu, na ng'oa kila kilichopandwa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho mahali walikotupandia uharibifu, na ng'oa kila vilivyopandwa, maana panda silolipanda Baba wa mbinguni tang'olewa. Nami na ng'oa chochote ambacho kimepandwa siku ya leo, ambacho tumepandiwa, kilichopandwa kwa watoto, kilichopandwa kwenye biashara, kilichopandwa kwenye kazi, kilichopandwa kila mahali, tunang'oa kabisa katika jina la Yesu. Tunang'oa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, oria mashando ribokoria rapa sikindarimando, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, nang'oa kabisa mapando yote, nang'oa kabisa yaliyopandwa, vyote vilivyoachiliwa vinang'olewa kabisa, vinang'olewa kabisa, vinang'olewa kabisa katika jina la Yesu. Nang'oa kwa watoto, nang'oa kwenye biashara, nang'oa kwenye malango yetu, nang'oa kwenye ardhi zetu, nang'oa kwenye maofisi, nang'oa kwenye afya, nang'oa kila mahali. Chochote ambacho kimepandwa kinang'olewa kabisa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, yote yaliyopandwa yanang'olewa. Uharibifu, magonjwa, hatari na ajali, uharibifu wa kila namna, vyote vilivyoachiliwa vinaharibiwa. Chote ambacho si kusudi la Mungu vinatenguliwa kwa jina la Yesu. Yaliyowekwa kwenye vitasa vya nyumba zetu, yaliyotamkwa tunafuta, matamko yao yanabatilika, maagano yao yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunavunja kila maagano ya kuzimu, tunayavunja kwa damu ya Yesu, tunabatilisha mashauri yao, maana umesema ndio unayebatilisha mashauri ya watu. Mungu unatia waganga wazimu, kila mashauri yao yabatilike, agenda zao ziharibiwe, mikono yao isiweze kuyatimiza makusudio yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana Mungu, ingilia kati, chochote ambacho si cha kwako kikaharibiwe kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwenye ardhi, ninafuta kwenye kuta, nafuta kwenye malango.
Ninafuta kila mahali chochote ambacho kimekusudiwa kikaharibiwe na kuondolewa. Ninaondoa kwa watoto wetu, ninaondoa kwenye biashara, ninaondoa kwenye ndoa, ninaondoa kwenye afya, ninaondoa juu ya majina yetu, kwenye utumishi wetu. Kila kilichoachiliwa ninakipangua kwa moto, ninakipangua kwa moto, ninakipangua kwa moto katika jina la Yesu. Na ikomboa e Bwana hii siku ya leo, maana umesema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo ikabebe furaha, ikabebe mashangilio. Ninaondoa machozi, ninaondoa misiba, ninaondoa hasara, ninaondoa mauti, ninaondoa ajali, ninaondoa magonjwa, ninaondoa wizi, ninaondoa taarifa mbaya katika jina la Yesu. Maana umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Ninakataa habari mbaya katika malango yangu, ninakataa habari mbaya juu ya watoto wangu, nakataa habari mbaya, tunakataa kila habari mbaya juu ya maisha yetu. Habari mbaya zilizotengenezwa tunaziharibu kabisa katika jina la Yesu. Hakuna habari mbaya katika jina la Yesu. Ninakataa kufa kufa wala kuzaa mapoza. Ninakataa mauti, ninatengua e Bwana, maana imeandikwa uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kila habari zetu zilizotajwa, kila habari zote zilizotajwa katika jina la Yesu, hizo habari mbaya zilizoachiliwa, hizo habari mbaya zilizoachiliwa, hizo habari mbaya zilizoachiliwa katika jina la Yesu, kila habari mbaya zilizotamkwa juu yetu, hizo habari mbaya tunaziharibu, hizo habari mbaya tunaziharibu. Tunafuta kila habari mbaya, tunafuta hizo habari mbaya, matamko yao yaliyotamkwa kwa damu ya Yesu. Uharibifu wote unaharibiwa, mauti zinatenguliwa kwa damu ya Yesu. Yesu alishinda kifo na mauti, nasi tunakataa kufa kwa jina la Yesu. Tunakataa ajali, tunakataa kila mkakati wa kuzimu unaharibiwa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Kila matamko, kila maneno yaliyotamkwa juu yetu tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunafuta kila kilichotamkwa, yaliyosikika kwenye madhabahu za giza, kwa waganga na wachawi na washirikina wao, vyote vinaharibiwa kwa moto, vyote vinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Tunavuruga mikakati yao na agenda zao kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, maneno yao yanaharibiwa, maana umesema neno hili halitakuwa wala halitasimama kwa jina la Yesu. Hakuna neno litakalosimama katika jina la Yesu. Hakuna neno litakalosimama kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna neno litakalosimama wala litakalofanikiwa kabisa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli mtakatifu, Bwana karabo shandari mando robosia rekasikitinde rimando oria mashanda rabakoria, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu mkuu, oria mashanda ribosaya rikandaribokosikikindari manda rapa koria mando robo sikirimanda rabakoria, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Mungu mkuu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi Kristo mfalme, ingilia kati ya Bwana, utuokoe dhidi ya uharibifu wao, utuokoe dhidi ya mitego yao. Napiga kila walinzi wa kipepo waliowekwa katika malango yetu ili kuachilia magonjwa, kuachilia magomvi, kuachilia misiba, kuachilia hatari, kuachilia ukiwa, kuachilia giza, kuachilia njaa. Tunawaondoa katika malango yetu, tunafungua malango yetu kwa damu ya Yesu. Tunaikomboa siku yetu ya leo ikawe ni siku iliyobeba uzima na baraka na kushinda katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyokusudia kupitisha uharibifu. Mungu ukatutoe e Bwana, ukatupe kushinda, maana umesema tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Ukatutie nguvu e Bwana, na ukatuwezeshe kushinda kila aina ya vita iliyoandaliwa katika jina la Yesu. Maana umesema yeye ashindaye nitampa kuketi. Baba, tuwezeshe kwa uweza na nguvu zako. Umesema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Achilia nguvu zako ndani yetu, Roho Mtakatifu. Achilia nguvu zako tuweze kushinda siku ya leo. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako Mungu za kutusaidia ili tuweze kushinda na kuvuka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tupe kushinda e Bwana, tupe kushinda mfalme wa amani katika jina la Yesu. Sante kwa sababu siku ya leo e Bwana umeachilia neema na fadhili zako, umeachilia uzima na baraka, umeachilia amani na utulivu. Na ondoa magonjwa, hakuna mauti ya kimwili wala ya kiroho, hakuna mauti kwenye ndoa, hakuna Mauti kwa watoto kwenye elimu, hakuna mauti. Ninaondoa mauti, naachilia uhai, naachilia uzima, naachilia amani, naachilia utulivu, naachilia furaha. Umesema hii siku ndio uliyeifanya wewe, nasi tutafurahi na kushangilia, mashangilio katika nyumba zetu. Tunaondoa wingu la magomvi na faraka, tunaondoa magomvi na chuki kwenye nyumba zetu, bali tujalie furaha na amani katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, wewe uliye Mungu mwaminifu na wa haki, unayetenda, unayeponya na kuokoa, unayetenda ishara na maajabu duniani na mbinguni. Mungu ukatende e Bwana tena siku ya leo, ukatende Baba kwa ajili ya jina lako, ukatuokoe na mkono wa mwindaji, ukatuokoe Bwana. Umesema utadhibitika katika haki, takuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi tunaziondoa kwa damu ya Yesu, tunaondoa juu ya majina yetu, marango yetu, afya zetu. Baba ukatushindie vita na kila aina ya hatari katika jina la Yesu. Ndipo tunakuja mbele zako Mungu, tunakwenda kinyume na kila roho ya upinzani na kila vita iliyoinuka. Umesema unataka kuja kwetu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akazuia. Roho ya vizuizi, vizuizi vilivyoachiliwa katika malango, kila kinachotuzuia, kila kinachotuchelewesha, kila kinachotukwamisha, na achilia damu ya Yesu ikaondoe kila aina ya vizuio, kila vizuio lolote lililoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu mtakatifu, Baba wetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye Mungu mwaminifu na wa haki, Baba jemedari, Mungu mkuu, wewe ambaye ni nuru na mwanga wa njia zetu, ninakusihi Bwana ukatuondolee Baba katika jina la Yesu. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na imwaga damu yako ikapite kwenye malango yetu, ikaondoe kila mazuio, chochote kilichoachiliwa hapo, magomvi kwenye familia, ila na mafarakano, ukosefu wa amani na utulivu. Maana umesema katikati ya umoja ndiko liko ziamuru baraka. Shetani ameachilia mafarakano na matengano ili kuiba baraka za watu. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, huo upinzani ulioachiliwa ili kuiba baraka zetu, tunakwenda kinyume navyo katika jina la Yesu, tunakwenda kinyume navyo kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Baba ukajidhihirishe, Baba ukaonekane, Baba ukatende, mfalme amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu sana na wa haki, mtetezi wetu, e Bwana, simama kando riboshanda la makoria, kila aina ya vita, kila aina ya upinzani walioinuliwa na kuzimu kupambana na sisi kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye ndoa, Baba ukawaondoe katika jina la Yesu, ukatupiganie e Bwana, ukatupiganie Mungu mtakatifu katika jina la Yesu. Baba ukatupiganie kila aina ya upinzani, kila aina wanaotupinga. Umesema wako wengi watupingao. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunakutakasia hiyo vita, tunakutakasia hiyo vita, tunasemesha malango yainue vichwa vyake ili wewe mfalme upate utukufu, upate kuingia. Akauliza, ni nani huyo? Ni Bwana hodari wa vita. Baba, wewe ndiye mpiganaji wetu, ukatupiganie, ukatupiganie katika jina la Yesu Kristo. Ninapangua kila vita iliyoandaliwa katika malango ili kutuzuia, kutukwamisha katika jina la Yesu. Hiyo vita yote iliyoandaliwa na waganga, wachawi, warozi na washirikina, iliyoandaliwa na wenye ila, watuchukiao, wasiotupenda, wanaopambana nasi makazini, walioinuliwa na kuzimu kufanya vita nasi kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, Baba ukahusike wewe mwenyewe, ukatutetee katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ukatupiganie kwa uweza na nguvu zako, ukatupiganie Baba kwa uweza wako, ukatupiganie Mungu mtakatifu, ukatupiganie wewe uliye mwaminifu na wa haki, ukatushindie vita na hatari zote. Tunaondoa kila upinzani, tunaondoa hiyo vita, tunaondoa huo upinzani waliosimama kutupinga katika jina Yesu. Wanaondolewa, wanaondoka, ondolewa kwenye biashara, wanaondolewa kwenye kazi, wanaondolewa kwenye afya, wanaondolewa kwenye uchumi, wanaondolewa kwenye ndoa, wote walioinuliwa kutupinga. Mungu mtakatifu, simama, simama, ingilia kati katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ingilia kati, ingilia kati Roho Mtakatifu, ingilia kati Baba, utusaidie katika jina la Yesu. Huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho unaondolewa, huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho unaondolewa, huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho unaondolewa katika jina la Yesu. Kila upinzani unapanguliwa, kila upinzani kwenye ulimwengu wa roho unapanguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, kila malango yetu yaliyofungwa yakafunguke, na funguayo malango na waondoa waliokaa hapo kama zuio, waliosimama hapo kama kuta, waliosimama hapo kama vikwazo, wanaondolewa kwa jina la Yesu. Hao wanaozuia shetani na maajenti wake wanapanguliwa kwa jina la Yesu. Ninaondoa jeuri katika malango, naondoa ukiwa, naondoa uharibifu, naondoa mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Umesema kuta zetu zitakuwa wokovu na malango yetu yatakuwa sifa. Kila sifa mbaya inaondolewa katika malango yetu, kila sifa mbaya inaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Kila sifa mbaya inaondolewa katika malango kwa jina la Yesu. Hizo sifa mbaya zinaondolewa, hizo sifa mbaya zinaondolewa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi Bwana ukajidhihirishe, ukaonekane Mungu, ukatuondolee kila ila na magomvi na uharibifu wa kila namna, ukatushindie vita na hatari zote, wote wanaoshindana na sisi, wote wanaotupinga, wanaotafuta kuturudisha nyuma. Mungu umesema wafedheheshwe, waaibishwe wote wanaofurahia shari yetu katika jina la Yesu, warudishwe nyuma na njia zao ziwe giza na utelezi katika jina la Yesu. Mungu wa sifa zangu, usinyamaze Baba, usinyamaze ukajidhihirishe, usinyamaze ukajifunue, usinyamaze ukajifunue. Kila mabaya yaliyopangwa yanaondolewa, kila mabaya yaliyopangwa juu yetu kwenye malango yetu yanaondolewa, juu ya biashara zetu yanaondolewa, juu ya ndoa zetu yanaondolewa. Baba, hayo mabaya yanaondolewa. Waliokaa kwenye malango tunawaondoa, maana anasema waketio langoni unisema, waliokaa kwenye lango, waliokaa kwenye biashara, waliokaa kwenye ndoa, waliokaa kwenye afya, waliokaa kwenye uchumi, Baba, wote wakaondolewe wanaotuzuia kwa jina la Yesu. Na hizo roho zilizoachiliwa kwenye malango kusimama kama mazuio, hizo kuta na ngome zilizojengwa zinabomolewa kwa jina la Yesu. Tunabomoa hizo kuta, tunaharibu ngome zao, zinavunjwa kwa jina la Yesu. Maroho yote yaliyoachiliwa katika jina la Yesu Kristo, hayo maroho yaliyoachiliwa, magonjwa, uharibifu, madeni, umaskini, vyote vinaondolewa, magomvi kwenye familia, farakano, mahira zote zilizoachiliwa ili kuhakikisha watu hawasogei. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, na achilia moto kila maroho, mapepo, miungu, mizimu, vyote vikahukumiwa kwa damu ya Yesu. Tunachoma na kila mairizi walikofunga hatua zetu, vinachomwa kwa moto katika jina la Yesu, vinaharibiwa vyote kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, ukajidhihirishe e Bwana, ukajidhihirishe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, roho zote zinazotenda kazi zinaharibiwa, maroho ya madeni, maroho yote ya magonjwa, ugomvi na faraka, vyote vinaondolewa. Na ng'oa kile yaliyopandwa katika malango yetu, na ng'oa kile yaliyopandwa kwenye malango yetu, na ng'oa kabisa katika jina la Yesu. Kila aina ya upinzani unaondolewa. Wanaotupinga Bwana, tunakutakasia hiyo vita, piga mwenyewe ukawaondoe wote, waharibiwe. Mwana, wewe ni Bwana wa vita, piga waondoe wote kwenye njia zetu, kwenye malango yetu, kwenye kuta zetu, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana, kwa sababu wewe ni Bwana wa vita. Waliuliza ni nani huyo? Ni Bwana hodari wa vita. Katika jina la Yesu ukatupiganie, katika jina la Yesu kila vinavyotuzonga kwenye malango vikaondolewe vyote, magonjwa, umaskini, taabu, hila za adui, vyote vikaharibiwe katika jina la Yesu. Mungu nakusihi kwa damu yako ya thamani ukajidhihirishe na kujifunua, tukauone wema wako e Bwana, katika jina la Yesu. Naondoa kila upinzani, naondoa mazuio, naondoa yote kwenye ulimwengu wa roho, upinzani wa kila namna, vyote Baba vikaondolewe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu unaweza. Nipo naikabidhi siku ya leo mikononi mwako, nikiwaombea na wanaosafiri mahali mahali, walinde, wakinge na ajali zote, waokoe na kila mkono wa uharibifu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakutakasia kila aina ya vita iliyopangwa, iliyoandaliwa juu ya wasafiri wote. Ninakemea roho za ajali, mapepo yaliyotengenezwa kwa ajili ya kusababisha ajali, na haribu kabisa kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunaombea na wagonjwa Walioko mahospitalini na majumbani, Baba, naachilia damu yako ya thamani, hiyo damu ya agano jipya ikapite, hiyo damu ya agano jipya ikapite, hiyo damu ya agano jipya ikapite. Maana umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na ukasema akusamee maovu yako yote, akuponya kusamee maovu yako na kuponya magonjwa yako yote. Haijalishi ni ugonjwa gani, e Bwana Mungu, wewe unaweza kuponya. Wewe ulitenda ishara na maajabu duniani na mbinguni, ukamwokoa Danieli na tundu la simba. Okoa hata sasa, e Bwana, hao walioambiwa wana kansa, wana sukari, wana HIV, kwa magonjwa yote magumu waliotajiwa, Baba, yote yanawezekana kwake aaminie. Nasi tunaamini ya kwamba unaweza kufanya yote katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Napeleka damu ya Yesu kwenye wodi ya wanaume, damu ya Yesu kwenye wodi ya wanawake, damu ya Yesu kwenye wodi ya watoto. Naachilia damu ya Yesu kule emergency, naachilia damu ya Yesu e Bwana, na kule ICU, damu ya Yesu ikapite ikanene mema juu yao katika jina la Yesu. Naombea wamama wajawazito wanaosubiri kujifungua. Mungu nakusihi kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu usiyelifunga tumbo, ni Mungu uzalishaye. Wasaidie watu wako wakajifungue salama katika jina la Yesu. Na kata hizo kamba za mauti, yule mama akajifungue salama, yule mtoto akawe mzima. Na kataa mauti kwa ajili ya yule mama, na kataa mauti kwa huyo mtoto kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukawalinde watu wako na kuwaponya na kuwatetea kwa utukufu wa jina lako. Naombea taifa letu la Tanzania, Mungu kawape amani na utulivu, wasaidie Bwana viongozi uliotupa ili waweze kusimama kwenye zamu zao vizuri, wakalithibitishe kusudi lako, maana wewe ndio uliyewaweka kwa ajili ya kusudio lako. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, uwe pamoja nao. Tunaombea na kanisa lako, wape hekima viongozi wako, maana watumishi wako, wachungaji, maaskofu, walimu, wainjilisti, manabii na watendakazi wote uliowatuma kwa ajili ya kulithibitisha kusudi lako, maana kwa ajili ya ile hekima ya namna nyingi ijulikane mbele ya njia ya falme kwa njia ya kanisa. Mungu, tunakataa kanisa kuwa kama pango la wanyang'anyi. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, thibitisha kusudi lako kupitia kanisa lako. Tutunze, tupe amani yako Mungu, na ibariki siku yetu, bariki kazi zetu, biashara zetu, mifugo na mipango tulio nayo, amani kwenye nyumba zetu tujalie, e Bwana, tufunike kwa wingu lako kila upande, nguzo yako ikatuongoze na usiku na wingu lako wakati wa mchana, ukatutunze kwa neema yako, damu yako ikatunenee mema, ukatuepushe na mabaya na hatari na hila zote za yule adui shetani, ukatukutanishe na watu sahihi uliowakusudia. Tunafungua malango ya siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Tunafuta na kubatilisha chochote kilichotamkwa kinyume na Mungu aliye hai. Tunatengua maagano na miungu na uharibifu na roho zote zinazotuwinda katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni Mungu unayetutendea. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza, Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Mfalme, nimeomba na kuamini ya kwamba unaenda kutenda. Wewe ni Mungu na ni baba wa yatima, ni mume wa wajane, ni Mungu uliyekuja kuwaona waliofungwa na kuwafungua waliofungwa. Mungu nakusihi, pita kwenye magereza, pita kwa wajane, pita kwa wagane, pita kwa yatima, rejesha tumaini lao kwako e Bwana, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Ninaibariki siku yetu Mungu mtakatifu, mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia, maana utatuzingira kwa wingu lako kila upande. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo Mfalme nimeomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, na kutakia siku njema. Mungu wa amani awe pamoja nawe, akulinde na kukutunza